Kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, Chama cha Mapinduzi kimetangaza kuhusiana na kifo cha Bi Christina Kibiki, ambaye huyu alikuwa katibu wa CCM wilaya ya Kilolo mkoa wa Iringa, ambaye ameuawa kwa kupigwa risasi. Sasa taarifa yenyewe inasema Chama cha Mapinduzi kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha katibu wa CCM wilaya ya Kilolo mkoa wa Iringa, Bi Christina Kibiki, aliyeuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Marehemu alikuwa anajiandaa kuhudhuria semina elekezi kwa makatibu mjini Dodoma kesho. Chama cha Mapinduzi kinatoa pole kwa familia, ndugu, viongozi na wanachama wa CCM mkoa wa Iringa kufuatia kifo cha ghafla na cha kikatili. Tunawaomba wanachama wetu wawe watulivu wakati vyombo vya dola vikifuatilia na kuchunguza tukio hili ili wahusika waweze kufikishwa katika vyombo vya kisheria. Na pia jeshi la polisi mkoa wa Iringa limetoa taarifa kwa umma likisema kwamba linachunguza tukio la mauaji Christina Nimrod Nindi mwenye miaka 56, Mngoni, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo na mkazi wa kitongoji cha Banawanu, kijiji cha Ugwachanya, kata Mseke, tarafa Mlolo, ambaye alifariki dunia Novemba 12 mwaka 2024 akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Tosamaganga baada ya kushambuliwa kwa kupigwa risasi kifuani pamoja na kupigwa na kitu kizito kichwani na watu wasiofahamika. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa marehemu alivamiwa na vijana watatu wasiofahamika katika nyumba anayoishi na binti zake wawili. Pia watu hao walimshambulia binti mmoja wa marehemu na kumuumiza usoni pamoja na jirani yake ambaye naye ameumizwa eneo la ubavu wa kushoto kwa kupigwa na kitu butu alipokwenda kutoa msaada baada ya kusikia kelele kutoka kwa binti wa marehemu. Baada ya kufanya shambulio hilo, watu hao walitoroka na hawakuchukua chochote. Tunaendelea na uchunguzi wa tukio hili na juhudi zinaendelea kuhakikisha watuhumiwa wanapatikana ili wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Aidha, tunatoa wito kwa mtu yoyote mwenye taarifa zenye kuweza kufanikisha kukamatwa kwa wahalifu hao wasisite kuziwasilisha ili zifanyiwe kazi. Imetolewa na Alan L. Bukumbi, SACP, Kamanda wa Polisi mkoa wa Iringa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.